Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, milango umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu, siku ya Jumanne tarehe 31 mwezi wa 5 katika mwaka 2022. Bwana, niko hapa kuleta taarifa kubwa kweli kweli ambayo imekuwa ikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na hii ni taarifa ambayo moja kwa moja nataka kumuhusu mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Mambo ni moto kweli katika mitandao ya kijamii na katika wasanii wa hawa wasanii hawa wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, nikukumbushe tu kwamba moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitrend kweli kweli na wakiwa wameongoza katika swala la kuzungumziwa katika upande mzima wa mitandao ya kijamii, basi mtu mzima Konde Boy Harmonize amekuwa ni namba moja na amekuwa ni mwanamuziki ambaye akizungumziwa sana sana na vyombo vya habari na pia vile vile katika sehemu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Sasa bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea ufafanuzi mzuri kabisa kuhusu tukio kubwa ambalo mtu mzima Konde Boy amelifanya siku hii ya leo katika maisha yake halisi, lakini pia vile akaenda extra mile baada ya kuonesha kile ambacho akifanya katika maisha yake haya halisi ya Kitanzania. Bwana, nikukumbushe tu kwamba mtu mzima Konde Boy ana miaka 28, lakini pia vile vile ni mzaliwa wa Mtwara, nikimaanisha kwamba ni Makonde halisia kabisa kutoka pale Mtwara katika nchi hii nzima ya Tanzania. Na pia nikukumbushe tu kwamba kila kabila la nchi hii Tanzania lina utamaduni wake na lina utaratibu wake katika vijana wake na katika kabila hilo husika. Sasa bwana, mtu mzima Konde Boy siku hii ya leo amefanya kitu kikubwa na kitu tofauti kabisa ambacho kimewastua watu wengi kwelikweli na limeleta taharuki kubwa katika jamii hii ya Kitanzania, na pia vile vile watu wengi wamekuwa wakizungumzia swala hilo katika mitandao ya kijamii. Tunataka kuangalia ni nini ambacho amekifanya mtu mzima Konde Boy siku hii ya leo, lakini pia vile vile kuna ujumbe hapa ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo, na ujumbe huu umeenda kuhusisha swala ambalo amelifanya siku hii ya leo katika maisha yake halisi ya Kitanzania. Mambo ni mengi kweli kweli na mambo yamekuwa ni tafulani kweli kweli katika mitandao ya kijamii, yani kila mtu Konde Boy, Harmonize, Bakhresa na watu wengi wamekuwa wakimzungumzia bwana mtu mzima Harmonize kwa jambo hili ambalo amelifanya siku hii ya leo katika mitandao ya kijamii. Bwana, ukiangalia hiyo picha ya kulia na kushoto utagundua wazi kabisa kwamba ni picha tofauti kabisa tulivyomzoea mtu mzima Konde Boy ama Harmonize katika sura yake. Tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize bwana siku hii ya leo ametoboa pua. Ametoboa pua na kama unavyoona katika hiyo picha ambayo nimekuwekea katika upande mzima wa kulia utagundua wazi kabisa kwamba kuna pini amechomeka katika pua yake, na tumezoea kabisa huu ni utamaduni wa kina dada. Sasa imekuja kuwaje msanii huyu ameweza kufanya kitu kama hicho katika maisha yake na katika sura yake baada tu ya kutoboa pua? Bwana, majibu nimekuwa ni mengi kweli kweli na comments zimekuwa ni nyingi kweli kweli katika mitandao ya kijamii kuhusu swala hili la mtu mzima Konde Boy kutoboa pua katika sura yake ama katika pua yake. Tunafahamu kwamba wasanii wengi wa nchi ile Marekani wamekuwa wakitoboa pua, wakitoboa masikio, wakitoboa ulimi na vitu kama hivyo katika mziki wao, na pia vile vile kuonesha kwamba wao ni watu wa design fulani na ni watu ambao ni tofauti na watu wengine, ukizingatia kwamba ni wanamuziki, lakini pia vile ni watu ambao wamekuwa wakifanya maisha yao tofauti kabisa na watu wengine. Sasa ukizungumzia katika upande mzima wa Tanzania, kuna baadhi ya wasanii wachache wamefanya jambo hili ambalo walifanya mtu mzima Konde Boy kama Mr Nice na wengine, lakini kwa wasanii hawa wa kizazi kipya kuanzia Alikiba, Diamondplatnumz na mtu mzima Konde Boy, basi Harmonize ndiye msanii wa kwanza kabisa kufanya jambo hili ambalo limekuwa likimake headline na limekuwa likishangaza watu wengi kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Bwana Harmonize ametoboa pua, lakini pia vile kuna ujumbe mkubwa hapa ameweza kuandika katika peji yake nzima ya Instagram, lakini pia vile ameweka vielelezo tofauti tofauti vikionyesha wazi kabisa kwamba ni haki yake kufanya jambo ambalo amelifanya kuhusu swala hilo la kutoboa pua.
Lakini pia vile vile hata kabila lake linaruhusu kufanya hicho ambacho anakifanya baada ya kutoboa pua. Bwana, kuna ujumbe huu hapa, ameanza kuandika hivi mtu mzima Konde Boy katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo mapema kabisa. Ameandika hivi: "It's my nature. I'm not training to be black America. I'm just trying to represent my trouble and be real." Akaweka mabano pale akaandika Makonde. "You can Google there to know who I am and where I'm coming from." Akimaanisha kwamba ni asili yake na amefundishwa kutokuwa Marekani, lakini amefundishwa kuiga kabila lake na kuonesha ukabila lake ambao ni Umakonde. Lakini pia vile unaweza ukatoka kwa Google kwamba yeye ametokea wapi na nini ambacho kimempelekea mpaka afanye kitu kama hicho. Bwana, watu wengi wamekuwa wakisahau utamaduni wao kwa baadhi ya watu ambao wanapatikana katika jiji hili la Dar es Salaam na kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa ni maarufu katika nchi hii nzima ya Tanzania. Sasa mtu mzima Harmonize bwana, yeye ni Makonde na Makonde wamekuwa ni kawaida yao kutoboa pua, kutoboa masikio, kutoboa ulimi. Hivyo basi yeye kama yeye anaonyesha wazi kabisa kwamba anajaribu kufuata utamaduni wao wa Kimakonde kutoka pale Mtwara. Hivyo basi watu wakawa wakijua kwamba sio ublazameni wala sio ya kacha ama utamaduni wa Marekani. Yeye anajaribu kuiga kacha ambayo ni ya kwao, kacha ya kabila yake, kwamba mtoto wa kiume sio mbaya kutoboa pua ama kutoboa masikio, kwa sababu ni utamaduni wao wa watu wa Makonde kutokea pale Mtwara katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni mengi kwelikweli, na watu wamekuwa wakitoa maneno tofauti tofauti kwamba huu sasa alianza kuvaa sketi, mara sasa hivi ametoboa pua, inakuwaje kuwaje? Jambo kama haya yanakuwa yanawachanganya watu kwelikweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, nitakusomea comment mbili tatu za wadau ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la mtu mzima Konde Boy kutoboa pua katika maisha yake haya halisi ya Kitanzania. Bwana, kuna huyu hapa anaitwa Wilfred Anekli anasema kwamba hakika huku tunapoelekea ni pabaya mno. Lakini kuna mwingine huyu hapa anaitwa Elias Chapoli anasema kwamba mimi nilivyoona Harmonize ametoboa pua nikahisi kabisa ni wale wakina James Delicious. Anazungumzia wale watu wa upande wa tatu kule ambao ni magwiju. Lakini pia vile vile kuna mwingine huyu hapa anaitwa Godfrey Tobias anasema kwamba hakika dunia ni rakasi, ila tu Makonde anajaribu kuonesha nini utamaduni wao. Bwana, comment nyingi sana upande huu wa Instagram, na baadhi ya watu wamekuwa wakimsifia na baadhi ya watu wamekuwa wakimkejeli kuhusu swala hilo ambalo amelifanya siku hii ya leo baada ya mtu mzima kutoboa pua. Cha msingi ni wewe tu kutoa maoni yako, lakini pia vile dondosha comment yako kwenye comment section, lakini pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.